Siku ya jana Hamisi Kigwangalla ambaye ni mwanasiasa mkongwe hapa nchini Tanzania, pia ni mwanasimba kindakindaki, huyu tunafahamu kwamba ni mwanachama pia ni mwanasimba kabisa. Yes, ipo hivyo. Aliweza kukumbushia bana kuhusiana na B20 za Simba Sports Club, I mean za Mo Dewji kwa Simba Sports Club pale. Sote tunafahamu issue ilivyo. Sasa leo RC Makala wa Dar es Salaam pale ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana pia na mafanikio ya klabu ya Simba Sports Club kwenye miaka 4 iliyopita, na akiweza kuzungumza mengi sana akisema ukiwa mnafiki wakati wa ujana, ukiwa mzee utakuwa mchawi. Kama kuna mtu anaweza kusimama akasema Simba haijafanikiwa ni mchawi. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza akisema kwamba kuna watoto wameanza form 1 bwana hadi form 4 hawajaona ubingwa, akiwalenga Young Africans. Lakini pia amezungumzia issue nyingine hiyo ya B20 za Mo Dewji bana, ambazo aliweza kuziulizia Hamisi Kigwangalla ambaye ni mwanasiasa mkongwe pia mwana Simba bana, akiweza kusema unaulizia bilioni 20 wakati hata mchango wa 5,000 hutoi katika magrupu, hutaki kurudi nyuma, hatutaki kurudi nyuma, tuheshimu mafanikio tuliyoyapata. Ni mafanikio ambayo nimekubainishia hapa ambayo aliweza kuzungumza. Huyu ni RC wa Makala, Amin Makala ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pale nchini Tanzania hapa hapa. Yes, ipo hivyo, ameweza kuzungumza hivyo bana kuhusiana na B20. Watu wanaulizia wakati mafanikio yanaonekana bwana. Hivyo ndivyo anavyomaanisha bana. Tupe mtazamo kile ambacho nakifikiria kuhusiana na mtazamo wa RC Makala kuhusiana na hizo B20 za Mohamed Dewji. Yes, karibu sana. Hakikisha una subscribe pia kama hujafanya hivyo. Ungana nasi kwa habari nyingi zaidi za kimichezo.